Salamu alaikum ndugu zangu, nafikiri mnanifahamu vizuri Mudi Mnyama, niko katika gym yangu Nipe Namba Gym, na kwa bahati nzuri Allah kajalia kheri, nimepata bidhaa kidogo hapa za kuwasaidia wana Nipe Namba Gym. Hapa mkononi mwangu na masi ambayo mfuko wake ni huu. Hii masi kazi yake ni kujaza mwili. Vijana ambao hawajui sana wanaita poda. Hii ni protini ambayo ni ya ziada. Baada ya kufanya mazoezi vizuri, baada ya kula chakula chako unachokula siku zote, unatakiwa upate na hii ili kukuze nyama. Inasaidia kutanua mwili, kukuza nyama. Ndio maana ya hizi masi. Masi ziko nyingi sana, lakini mimi kwa pendekezo langu ni nichukue masi hii na ninaitumia. Na siwezi kutaja masi aina gani kutokana na kufanya matangazo kwenye biashara nyingine. Mimi nimechukua kama wanangu nipe gym, Nipe Namba Gym ili nao wapate faida kidogo. Mkono wangu wa kushoto hapa, wa kulia, na chupa kama hii. Nafikiri sio ngeni mwenu, wengi wanaifahamu vizuri. Hii inaitwa C4 ambayo mabodi wengi wanaitumia miaka kwenda miaka kurudi. Kazi yake hii ni kusaidia kupampu mwili, kuongeza nguvu, ni energy. Inakusaidia wewe kutumia siku moja, hata kama mwili wako ulikuwa na uchovu, umechoka, hujisikii kufanya mazoezi, umeona bwana, ukatumia hii C4 inakuamsha hapo hapo ulipo na kupata nguvu ya mazoezi, inakutengeneza mfumo wa mwili vizuri. Hapa pembeni na hii amino, nafikiri watu wanaijua. Hii amino nzuri sana. Amino ziko nyingi, lakini mimi binafsi yangu kwa uelewa wangu uliokuwa nao naamua nitumie amino hii na ni nzuri. Kazi yake inakuza nyama na inakuza mfupa. Mshanielewa? Yaani inatanua misuli, inafanya ugeni vizuri kwa haraka. Bidhaa ziko nyingi, lakini ninazo hizi na nyingine bado ninazo, ziko nyingi, lakini nianze na hizi ambazo zina umuhimu zaidi. Kuna kreatini nazo nzuri, kuna ziko baada ya kumaliza mazoezi, kabla ya mazoezi, ziko nyingi. Kwa hiyo ndugu zangu, wana Nipe Namba Gym, zawadi yenu ni hii na wafanya mazoezi wote kwa mjumla. Nafikiri kila gym supplement zipo, lakini zinaangalia ubora na utumiaji. Mimi najua namna ya kutumia. Je, ukitaka maelekezo zaidi, karibu Nipe Namba Gym. Wengi wanatumia kama hii ni kilo moja, kwangu nauza shilingi 40,000, wengine wanauza 60, mwingine 70,000, mwingine 50,000. Mimi nauza shilingi 40,000. Lakini kuna utumiaji. Sio kama ukichukua kilo moja hii ndio utajaa au ndio utakuwa uko vizuri. Hapana. Kuna maelekezo utakao ugewe. Tunapima kidogo kidogo kutokana na uwezo tuliokuwa nao. Uwezo tuliokuwa nao ni mdogo. Kwa hiyo unachokipata kidogo, unachukua kidogo hichi, ikiisha unachukua nyingine kwa haraka. Sio unatumia leo, baada ya wiki moja imeisha, unakaa wiki mbili unatumia na unafanya kazi ya mchezo. Kisha unachukua tena. At least ule taka kilo 10 au kilo 7 si mbaya. Mfuko mzima ni kilo 5. Kwa hiyo bidhaa zetu ni nzuri na tunawasaidia wana Nipe Namba Gym kwa ujumla ili wakuze masi kwa pamoja. Tunavyo vidonge vya kupunguza uzito navyo. Tunavyo ambao ukitumia kidonge kimoja kimoja kwa siku unashusha weight, inakuwa inajijenga. Ushuki kimoja kwa moja unakonda, inanyonya mafuta na kuacha bodi yako jinsi ilivyo. Karibu sana Nipe Namba Gym, Mudi Mnyama. Chao.